Chini, tukae chini. Naomba kila mmoja tuingie ndani, tuingie ndani, tuingie ndani. Kila mmoja tuingie ndani. Huenda Bwana amekuzungumzia jambo, huenda Bwana amekupa maono. Nisifungie mtu maono. Huenda Bwana amekupa maono, nisifungie mtu maono. Kama kuna ufunuo, naomba kila mmoja tuingie ndani, tusianze kukaa nje kupiga story. Ingekuwa ni kupiga story, hatungalikuwa tuko hapa. Kila mmoja aingie ndani, na kama kuna maono, kama kuna maono, basi kama kuna maono, ninaamini ya kwamba Mungu amesikia kilio chetu. Rehema na fadhili zake zote zimekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo nakaribisha wote kwa mwaka mpya, na huu mwaka tunanena baraka za Bwana kutoka mbinguni. Bwana apewe sifa. Basi ninayo neno ambalo nataka tujifunze au usiku wa leo, asubuhi ya leo tarehe 1, ambayo itakuwa neno la msingi katika maisha yako. Haleluya! Kwa sababu iwapo tutazingatia hili neno, mwaka huu litakuwa neno la msaada yetu. Haleluya! Kupigana vita, kupigana vita vya imani, kupigana vita vya imani. Tunataka tupigane vita vya imani mwaka huu. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo ombi langu ya kwamba mwaka huu tupigane vita vya imani. Fighting a fight of faith. Haleluya. Iwe mwaka ya kupigana vita vya imani, kwa sababu tunapopigana vita vya imani ndipo Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi. Kitabu ni kitabu Timotheo wa kwanza, waraka wa Timotheo wa kwanza, mlango ni wa 6 mstari wa 12. Waraka wa Timotheo wa kwanza mlango ni wa 6 mstari wa 12. Wa Timotheo wa kwanza.
Waraka wa Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule na milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Paulo anaambia mtumishi wa Mungu Timotheo, sema piga vita vizuri, piga vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Piga vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Kuna vita vizuri na kuna vita vibaya. Haleluya.
Amen.
Na wewe Mkristo, dada, ndugu ambao ulio mahali hapa, ambaye umeokoka, Biblia inatuambia kwamba tupige vita vizuri, vita vya kuona uzima wa milele, vita vya imani. Vita vya imani ndivyo agizo ambalo tunapewa, na hilo agizo kama tunaweza kuzingatia mwaka huu, kupigana vita vizuri, vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapopigana vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Shika uzima ule wa milele, nikijua kwamba ninataka kuona uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
La msingi, unapopigana vita vizuri vya imani, unajua kwamba lengo la kupigana vita vizuri vya imani, ninashika ule uzuri wa imani ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uzima ambayo Yesu Kristo mwana wa Mungu alituahidi. Kwa hivyo tunapopigana vita vizuri, tunashika ile amri tuliyopewa ya ule uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunapopigana vita vizuri, vita vizuri vitatuongoza, vita vizuri vitatulinda tuweze kupokea uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Tuweze kuona uzima wa milele, tuweze kuona uzima wa mbinguni iwapo tutapigana vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Iwapo tutapigana vita vizuri vya imani, kuna amri Bwana ametupa, kuna uzima, kuna ushindi Bwana ametuangazia mwaka huu, iwapo tutapigana vita vizuri vya imani. Huenda tumeanza mwaka, tumeanza kwa kushangilia, tumeanza kwa kuinua mikono zetu na kupiga kelele, lakini hiyo sio kwamba mwaka utakuwa mzuri pasipo kupigana vita vizuri vya imani. Haleluya.
Mm.
Biblia inasema mkifanya maungamo kwa watu wengi. Bwana apewe sifa. Mkifanya maungamo kwa watu wengi, vile tulivyo hivi, tufanye maungamo zetu ili tushinde, tukapokea uzima wa milele. Haleluya.
Mm.
Kuna vita ambavyo iwapo tutapigana vita aina tatu, iwapo tutapigana hizo vita sawa sawa, tutaona uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa tutapigana vita vizuri vya imani.
Amen.
Iwapo nataka Bwana aweze kukufanikisha, iwapo nataka Bwana aweze kukuinua, iwapo nataka Bwana aweze kuongoza mwaka huu, kuna vita vitatu ambavyo Biblia inasema vita vizuri, vita vya imani, vita ambavyo vitakuwezesha ukaweze kupokea uzima ule tulioahidiwa, uzima ule wa milele. Haleluya.
Amen.
Vita vya kwanza inaanza na mwili wako. Sema mwili.
Mwili wangu.
Haleluya.
Amen.
Vita vya kwanza vinaanza na mwili wako. Vile ambavyo mwaka huu utaweka mwili wako, vile ambavyo utatunza mwili wako, ndivyo ambavyo vitafanya ukaweze kupokea ile amri, ile ahadi tuliyoahidiwa ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huu mwili wangu mwaka huu nitaitunza kwa njia gani? Huu mwili wangu nitaitunza iwe mwili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaambia waraka Warumi, anaambia Warumi ya kwamba 12, fanyeni miili zenu ziwe dhabihu iliyo hai. Haleluya. Fanyeni miili zenu ziwe dhabihu ziliyo hai. Mwili wako, iwapo utatunza mwili wako kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu, iwapo utapigana vita vya imani, kwa sababu mwili isikusumbue uingie katika dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaambia Wagalatia namna gani? Mambo ya mwili ni dhahiri ndio haya. Hebu tusomee hiyo Wagalatia 5 ambapo anasema mambo ya mwili. Anasema mambo ya kiroho na mambo ya mwili. Na ninasema tena, atendaye mambo Haya hataweza kuona uzima wa nini? Wagalatia 5:6-22. Yule ambaye amepata some
Wagalatia
kuanzia wapi? 20 19 19 19.
5:20 kuanzia 19.
Yes.
Wagalatia 5 kuanzia 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu.
Wenda pole pole ndio tujue sasa vita ambavyo tunataka kupigana nayo mwaka huu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vita ambavyo tunataka kupigana, vita ambavyo Paulo anasema kwamba anaambia Timotheo, vita vya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vita vya imani, mkifanya maungamo kwa watu wengi, haleluya, kusema ya kwamba mwaka huu mwili hautanifanya niingie katika dhambi, nitapigana vita na huu mwili wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ya kwanza kwa mwili nini?
Uasherati.
Uasherati. Haleluya.
Amen.
Mwaka huu Mungu anisaidie. Mwaka huu Mungu atusaidie tusiingie katika usharati. Haleluya.
Amen.
Kwa maana iwapo tunapigana vita vizuri vya imani, mwili haitatuletea tamaa tuingie katika usharati. Haleluya.
Amen.
Iwapo tunapigana vita vizuri vya imani, kama utafanya usharati, haujapigana vita vizuri. Haleluya.
Amen.
Ndio maana lazima huu mwili ukaambie huu mwili, sitataka usharati kwa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Ndio vita vyetu vikuwe vita vizuri. Ndio vita vyetu vikuwe vita vizuri, vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ninapokea ile ahadi tuliyoahidiwa ya uzima wa milele. Kwa maana ametuahidi uzima wa milele, lazima nipigane na mwili wangu mwaka huu. Lazima tupigane na miili zetu mwaka huu. Tukifanya nini? Tukitunza miili zetu, tusije tukaingie katika dhambi. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, uchafu, kujichafua.
Uchafu.
Haleluya.
Amen.
Mara uko kwa Yesu, mara uko kwa shetani. Haleluya.
Amen.
Unajichafua, unachafua wokovu wako. Uweze kufanya maungamo vile anasema ufanye maungamo kwa watu wengi, na maungamo yako unapofanya ya kwamba sitajichafua, nitatunza wokovu wangu, nitatunza imani yangu. Haleluya.
Amen.
Lile kanisa ambalo Mtume Yohana aliona ya kwamba ile kanisa sio baridi, sio moto. Haleluya.
Amen.
Tusije tukajichafua kama tunataka tupokee ahadi ile tuliyoahidiwa ya uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, ufisadi.
Ufisadi.
Ufisadi. Tusiwe watu wa kupenda ufisadi. Tusiwe watu wa kupenda ufisadi. Haleluya.
Amen.
Ndio vita vizuri vya imani vionekane. Je, utajizuia na ufisadi? Je, utajizuia na uchafu? Je, utajizuia na usharati? Hapo ndio nasema kweli Baba, nimepigana vita sawa sawa. Paulo akisema sikupiga ngumi kwa hewa, alikuwa anasema nimepigana sawa kwa njia ya imani, fighting a good fight of faith. Haleluya.
Amen.
Na tunapopigana hizi vita vizuri vya imani, ndipo tutaweza kuona uzima ule wa milele ambayo Kristo Mwenyezi Mungu, Kristo mwana wa Mungu aliweza kutuahidi. Haleluya.
Amen.
Lingine,
Ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu. Kufanya ibada za sanamu, kuabudu miungu zingine. Haleluya.
Amen.
Kuabudu miungu zingine, kuenda kupewa irizi, kuenda kupewa vitu vya kukaa navyo vikulinde. Hizo ni ibada za sanamu.
ambazo unaweka kwa mwili wako. Haleluya.
Amen.
Kama ulipewa kitu mwaka huu, kataa hiyo kitu kwa mwili wako. Usichafue mwili wako. Haleluya.
Amen.
Kwa maana unapigana vita vilivyo sawa sawa, vita vya imani. Huu mwili wangu utalindwa na damu ya Yesu, damu iliyomwagika msalabani. Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu nitajifunga kizuie magonjwa. Damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inaponya. Tuitapo damu ya Yesu, Yesu anaponya. Haleluya.
Amen.
Yesu hajatuahidi tujifunge kamba. Yesu hajatuahidi tujifunge uzi. Yesu hajatuahidi tuweke irishi. Ibada ya sanamu isiwe sehemu katika miili zetu. Amini Yesu atakuokoa. Amini damu ya Yesu itakuokoa. Utakuwa unapigana vita vizuri, vita vya imani. Haleluya.
Amen.
You know, when you lack faith, ndio unaona maombi haitasaidia mpaka nikuwe na kitu kingine cha ziada ambacho kitasaidiana na maombi. Hapo ndipo unafanya ibada za sanamu. Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na imani, sio wameimba wimbo hata kama utaniponya sitafanya una. Wameimba hivyo.
Mm.
Hata kama nitaomba nikose kupona, sitaingia kwa unajisi, sitajinajisi mwili wangu, sitafanya ibada ya sanamu, kwa maana nimeomba nimekosa kuponywa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na tumaini ya kwamba mwaka huu nitapigana vita vya kimwili sawa sawa, sitaufanya ibada ya sanamu na mwili wangu, kwa sababu huu mwili ni hekalu la Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lingine, uchawi.
Uchawi.
Neno uchawi. Neno uchawi. Hatutaenda kwa wachawi. Hatutaenda kwa waganga wa kienyeji. Hatutaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa maana tunapoenda kwa uchawi, tunapoenda kwa waganga wa kienyeji, hatupigani vita sawa sawa, hatupigani vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Lazima tujiepushe na mambo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji na mambo ya kwenda kwa wachawi, ndiposa takuwa tunapigana vita sawa sawa, kwa maana Yesu mwana wa anaweza mambo yote. Mungu aliye juu mbinguni, baba yetu, yeye ni mshindi wa washindi. Mchawi hawezi kulinganishwa na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tusiende kwa uchawi, kwa sababu tunalinda maisha yetu, kwa sababu tunalinda boma zetu. Wache Mungu aweze kuwa mtetezi wetu. Haleluya.
Amen.
Vita vya kimwili ambayo natakana kupambana navyo mwaka huu, vita ambavyo natakana kupambana nazo mwaka huu ni vita ambavyo unastahili ujue kwamba usienende kwa wachawi. Haleluya.
Amen.
Usipigane vita kusema kwamba nitajificha nisionekane, aliyejua na kuona. Haleluya.
Amen.
Haijalishi utaenda wapi, haijalishi utampigia simu akugangie kwa simu, aliyejua anaona. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unataka kuona uzima ule ulioahidiwa, uzima ule wa milele, tusishiriki kwa uchawi. Haleluya.
Amen.
Tusishiriki kwa nini?
Uchawi.
Haleluya.
Amen.
Kama unaamini Mungu anakuponya, atakuponya. Haleluya.
Amen.
Usiamini Mungu anakuponya na kuna madawa unakunywa. Sasa ukisimama kutoa ushuhuda unakuwa una sita sita. Ni ile dawa nilikunywa ama ni Mungu niliomba? Alafu nasema niko na ushuhuda tu nimepona. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo dawa inakuhukumu, tena Mungu anakuhukumu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amini Mungu anakutendea. Amini Mungu amekuponya. Kama umekuwa na vita vya imani, vita vizuri vya imani ni ya kwamba nina tumainio, shida yangu hakuna mwingine atakayenitatulia ila ni Mwenyezi Mungu ambaye atanitatulia. Mizigo zako, shida zako, wachia Mungu mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Yote mapito yote mwaka huu Achia Mungu mwaka huu mambo yako yote. Usianze kusitasita, mara uko wapi, mara uko wapi, unakosa kusimama. Simama na msimamo wako wa kusema huu mwili hautanisurutisha nikatende dhambi, kwa maana ninataka kuona uzima ule ambayo niliweza kuahidiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lingine, uadui.
Uadui.
Haleluya. Unasema ninaona mbinguni, unaimba sema mbinguni tutaenda, alafu unaulizwa tutaenda mbinguni, tutaenda. Haleluya.
Amen.
Utaenda na ugomvi, utaenda na uadui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utaenda na uadui. Ukiwa tutaenda, akisema kwa sauti tutaenda mbinguni, tutaenda, tutaenda mbinguni, tutaenda, na uadui umekushika. Biblia inasema mpende adui wako. Haleluya.
Amen.
Na anapohitaji chakula mpe, unapompea unamwongezea makaji yake. Haleluya.
Amen.
Tuko mahali hapa na tuweze salamiana na wengine. Mwaka huu hii tabia isiwe ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Kama uko na uadui na mwenzako na uko kanisani, hakuna penye unaenda. Vita vyako vya kimwili vimekushinda. Haleluya.
Amen.
Vita vya imani vimekushinda. Biblia inasema ukafanye maungamo kwa watu wengi. Kama nilikuwa na uadui na mtu, leo ninamsamea. Mwaka huu sitaki kuwa na uadui na mtu yeyote. Nataka nipokee uzima wa milele. Nataka Bwana afungue maisha yangu. Hatuwezi kukaa kanisa moja na tuongeleshani. Hatuwezi kaa kwa kanisa moja na tuwezi kushirikiana. Haleluya.
Amen.
We confuse our services kwa sababu kama tuko na adui kwa ibada, hatuwezi kukua na imani moja. Na ndiposa tupigane vita vizuri kwa imani, tusiwe na uadui ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Kama mwenzako amekukosea, Biblia inasema kwamba muendee kwa upole. Iwapo mtapatana, hiyo ni sifa kwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Matthew anatueleza jinsi na namna ya kwenda kutafuta amani. Na hata Waefeso anasema jua lisitue kama hamjatengeneza amani. Haleluya.
Amen.
Kwa maana vita vizuri na vita vya imani ni vita ambavyo tunataka tusikuwe na uadui ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa ploti mko ploti moja lakini amsalamiani. Na unasema nimeokoka. Unasema uzima ule nilioahidiwa nitauona. Vita vizuri vya imani, tengeneza amani na watu wote. Haleluya.
Amen.
Tengeneza amani na watu wote. Usiweke uadui. Usiweke uadui. Kwa sababu unapoweka uadui, vita vyako hautakuwa unapigana vita vizuri vya imani, na mwili ndio itatufanya tutoke katika vita vizuri vya imani. Utakuwa unaanza kupigana vibaya vya imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ingine, ugomvi.
Ugomvi.
Mdomo. Mdomo. Hata labda kuna mwingine amekuja hapa na amegombana. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine amekuja hapa na amegombana. Yaani ugomvi haujaiacha. Ugomvi, tunapokuwa na ugomvi tunakeleleshana, inafanya mwili, kwa sababu huu mwili ndio inafanya tukagombane. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo angalia mwili vile ambavyo inatakana upigane vizuri kwa imani na huu mwili, kwa sababu ikiwa utakuwa mtu wa kugombana, vita vyako vitakuwa vizuri. Kama wewe ni mtu ambaye unagombana, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kugombana, ujue ya kwamba vita vyako sio vizuri. Vita vyako sio vizuri, vita vya imani, na hautaweza kuona ile uzima wa milele ambayo tuliweza kuahidiwa. Haleluya.
Amen.
Na suluhisho nasema kwamba tufanye maungamo kwa watu wengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Awaye mtu ambaye atasema mwaka huu, Baba nisaidie. Don't start prophesying ya kwamba you want to receive the blessings. I want to receive what I want to. Na bado ugomvi ipo. You won't receive kabla haujarekebika. Tengeneza mwili wako. Tengeneza mwili wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kama unapenda kugombana, hata hizo baraka zikishuka, siutamaliza. Siutamaliza. Haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kuna wimbo inasema kwamba come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kama kale kawimbo katakujia ukiwa na ugomvi, utavunja wengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So Bwana anataka utoke kwa ugomvi ndiposa awachilie baraka juu ya maishani mwako. Na ndiposa anasema tu kwamba ukipigana vita vizuri vya imani, umewacha uadui, umewacha ugomvi, umewacha chuki, umewacha usherati, umeacha ibada sanamu, umeacha kujichafua, baraka zitashuka tu. Vita vitakuwa vita vizuri. Bwana ataachilia baraka. Zimeisha.
Wivu.
Wivu. Haleluya.
Amen.
Unajua waseme kwa watu wa mataifa, Timotheo akiambiwa alikuwa anaambia kanisa lenye Timotheo alikuwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Yaani tuko kanisani lakini wivu haijamtoka mtu. Wivu haijamtoka mtu. Haleluya.
Amen.
Siku hizi anakujanga tu kutuonyesha manguo. Unafikirianga anakuja kanisani? Si ni manguo tu, utaona Jumapili na nguo nyingine. Wivu imemshika tu. Mtu hajasema nimekuja kuonyesha nguo. Yeye Mungu amembariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nifiche baraka zangu. Haleluya.
Amen.
Kiingia wanashikana. Si nilikuambia? Alafu wanacheka, wanapigana makofi. Wivu ikiwa ndani ya kanisa, hatutapigana vita vizuri vya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wivu inapokuja kanisani, hata Roho Bwana akishuka, akianza kunena kwa dada, kwa ndugu, na uko na wivu na huyo dada, yeye anatoa maono anasema, hiyo ni uongo, kwa sababu ya wivu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo miongoni mwetu, kanisa miongoni mwetu, baraka haziwezi shuka mara moja, haziwezi shukia sisi wote mara moja. Kila kitu kina wakati wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na baraka zinashuka kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Zinapotangulia kushukia mwenzako, embrace your pressure, your friend, embrace your brother, embrace your sister. Kwa hiyo baraka ambayo imemshukia, usikuje kuwa na wivu. Hallelujah.
Amen.
Sometimes people cannot testify the blessing that God has given unto them because unapotoa ushuhuda vile baraka Bwana amekutendea, wengine wanaona wivu, wanaanza kuongea vibaya juu ya hiyo baraka. Hallelujah.
Amen.
Lazima tuache wivu. Mungu anapobariki mwenzako, furahia. Hallelujah.
Amen.
Mungu anapoinua mwenzako, furahia. Ndio utakuwa unapigana vita vizuri vya imani. Huu mwili haitakuingiza wivu. Haleluya.
Amen.
Ingine,
Hasira.
hasira. Hasira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua pastor, ukiwa na hasira utalani kanisa yote. Haleluya.
Amen.
Hautapigana vita vizuri vya imani. Ukiwa na hasira, wewe umeona ukiwa na hasira na pepo linakusumbua. Na hasira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pepo linafanya nini? Wewe unatoa pepo na uko na, hautapigana vita vizuri vya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya hasira inaweza fanya utoke kwa njia na ukose kupigana vita vizuri vya imani, kwa sababu badala ya kubariki utalaani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hasira inapokuingia unaweza rekebisha. Mungu ametupea uwezo wa kuonya, kufundisha, kukaribia Na kuhubiri.
Amen.
Unaweza rekebisha ndugu, lakini majibu yanakupea kama uko na hasira, mnaweza anza kugombana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana Mungu anasema lazima uchunguze, utokwe na hasira. Hasira is Haleluya.
Amen.
Hasira isikuwe ndani mwako, kwa maana hasira ikiwa ndani mwako hautapigana vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na hasira unaweza lani kanisa, unaweza lani washiriki, tunaweza ingiza giza kwa kanisa kwa sababu ya hasira. Huenda uko mahali hapa na roho ya hasira inakusumbua. Ni vita ambavyo unatakana ukabiliane navyo, seme mwaka huu sitaki kuwa na hasira. Bwana anifi pole. Haleluya.
Amen.
Sitaki kuwa na hasira, kwa maana hasira inafanya unaweza haribu hata ndoa yako. Hasira inaweza fanya hata ukae nje ya kanisa kwa sababu ya hasira. Lakini ikiwa utapigana vita vizuri vya imani, usikubali hasira ikuongoze, usikubali hasira ikutawale. Niposa pigana na mwili, hasira isije ikakusumbue. Haleluya.
Amen.
Ingine,
Fitina.
fitina. Fitina. Nikuambieko, hiyo ni fitina. Nitakuambia na usiambie mtu. Ni wewe tu nafanya nini? Nakuambia. Haleluya.
Amen.
Alafu mwingine atasema ni wewe tu kuambia. Alafu mwingine anasema ni wewe tu nakuambia. Vitina miongoni mwetu visikue. Tusiwe watu wa kuvitini. Dada anaposimama na matangazo, wewe na vitina zako unaanza kusema ametuchosha, ametuchosha. Vitina vinapokuja kanisani, kanisa haliwezi kusimama kwa imani. Haleluya.
Amen.
Hata Roho Bwana hawezi kusimama kwa kanisa, kwa sababu huyu Roho Bwana anaposhuka atafananishwa na vitina vilivyo miongoni mwetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa ubaya kabisa, ikiwa ako na kipawa cha maono na tena ako na vitina, it's a big problem. Kwa sababu hata mtu anaweza kosa kuamini ni Roho amesema ama ni upande mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hatutapigana vita vizuri vya imani, kwa sababu hata Roho anapozungumza wataona ni vitina ambayo tunajua. Kwa hivyo vitina visikue miongoni mwetu. Kama mwenzako umeona kitu kwa mwenzako, mwenee mtengeneze. Unaweza anza kufanya vitina kwa mwenzako na kumbe ni uongo. Haleluya.
Amen.
Na vitina vinaweza kuwa ni uongo. Kwa hivyo huu mwili tupigane nao, tusiwe watu, kanisa lisiwe kanisa la vitina, kwa sababu vitina inapoingia litaleta chuki. Chuki kuja hasira, hasira inapokuja ugomvi ndio hiyo kanisani. Haleluya. Vitina mwaka huu Mungu atuondolee. Haleluya.
Amen.
Roho ya vitina Baba ninaomba tuondolee. Roho za chuki naomba Baba tuondolee. Chuki isikuwe miongoni mwa hili kanisa. Vitina visikuwe mahali hapa. Tusiwe na ugomvi. Kanisa tunaposhirikiana pamoja, tunapokula kwa meza moja, vita vyetu vinakuwa vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Tunapotembea kwa pamoja, tunakuwa na vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Tukianza kusengenyana, wachungaji tukianza kusengenyana, hatupita vizuri vya imani, tukiza shiriki. Haleluya. Lazima tupite vizuri vya imani tukiwa na nia moja kwamba tunataka kuona ahadi ile tuliyoahidiwa ya uzima wa milele, kwa sababu kusudi letu ni ya kwamba tupokee uzima wa milele. Ndio mwito ambaye Bwana aliweka ndani mwetu, tukaweze kupokea uzima wa milele.
Faida ingine haiko mahali hapa. Faida tunayotaka tupokee uzima wa milele. Kwa hivyo vita vinavyopigana, vita vya imani. Nitakuvitina, nitafanya vitina kwako nipate nini? Haleluya.
Amen.
Haja yangu nipokee uzima wa milele. Haja yako, haja yangu niongoze watu waone Yesu akikuja, waweze kupokea ule uzima tulioahidiwa, uzima wa milele. Amen.
Amen.
Nyingine, mafarakano.
Mafarakano.
Mafarakano, kutoelewana. Pata madhabahu hatuelewani. Mama kanisa akisimama na matangazo, mwingine anasimama anapinga. Na ni kanisa moja, hatuna kuelewana. Wache mwaka huu tuwe watu wa kuelewana. Ndugu yako akisema kitu, support. Tukiwa na vision, support that vision. Haleluya.
Amen.
Tusiwe na mafarakano. Mtu anaweza kuwa na maono kufanya kitu kwa kanisa, kufanya kitu. Tusiwe na mafarakano katika maono ya mwenzetu. Tusiwe na mafarakano miongoni mwetu. Tukiwa na nia moja, mambo yetu tutaifanya kwa pamoja. Lakini tukiwa na mafarakano, huyu anasema hii, huyu anasema hii, vita vyetu vitakuwa ya kwamba mwili imetushinda. Na mwili ikitushinda, hatutapigana vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Ingine, uzushi.
Uzushi.
Wewe ni wa kuchochea. Ningekuwa ni mimi. Ningekuwa ni mimi. Yaani wewe ni kuwasha moto na kukaa unaangalia. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna dada mwingine alikuwa anatoa ushuhuda. Ni dada ameokoka tena, alikuwa mwimbaji. Na alikuwa anatoa ushuhuda. Yaani jirani wanakaa kwa amani, Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wanataka huyo jirani wakosane na bibi yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wanaume wakikutana peke yao wanaanza kuongea. Sasa huyu analeta uzushi, anasema bibi yangu leo ataniona, mimi nitamtandika leo. Na kumbe ni kitu ambacho wamepanga ili walete uzushi kwa nyumba ya jirani, kwa maana wameona jirani wanaishi kwa amani. Haleluya.
Amen.
Sasa wanaanza kufanya, wanagombana, alafu mwanaume anagonga huyu anaona kumbe vile alisema sasa ndiye anafanya. Sasa huyu naye anaanza kufanya nini? Anaanza kutafuta kama kosa kwa bibi yake. Huyu anachapa ukuta na huyu anachapa bibi yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Uzushi. Yaani unataka uone watu wakose kuishi kwa amani. Haleluya.
Amen.
Lakini ndio kwa sababu huyo dada alikuja akafika mahali akaona hiyo ni makosa, akafanya maungamo kwa watu wengi, akasema nimekuja kupata ya kwamba mimi wangu tulikuwa tunakosea jirani yetu kwa sababu tulikuwa tunafanya wanagombana na wanapigana, sisi ndio tulikuwa tunasababisha hiyo ndoa ikose amani. Bwana apewe sifa. Wewe unaweza kuwa unaona kwamba unatafuta watu wakosane, yaani wewe kazi yako ni kuchangia watu kuzozana. Isiyo miongoni mwetu. Haleluya. Kuwa mtu wa kutengeneza nini? Amani. Haleluya.
Amen.
Panapokuwa na mafaragano, kuwa mtu wa kutengeneza amani, usiwe mtu wa kusababisha uzushi ndani mwa kanisa, ndani mwa ndoa zetu. Mwaka huu wacha tukue watu wa kupenda amani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingine, usuda.
Husuda.
Usuda ni nini kwa kizungu? Ni kijicho.
Bado.
Kuwa na kijicho. You envy. Is it envy?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Yani ni kama nini? Yani unatamani kitu ya mwenzio, so to speak. Unatamani mafanikio ya mwingine, lakini the way unatamani sio kwa nia mzuri.
Amen.
Una kazi na hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Sasa unafanya umeoleka. Kwani ndio unafikia utakaa?
Haleluya.
Amen.
Mtoto wako anaweza pita mtihani kweli? Hiyo ni envy, yani hauna nia nzuri kwa mwenzio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauna nia nzuri kwa mafanikio ya mwenzio. Hauna nia nzuri kwa mipangilio ya mwenzio. Hauna nia nzuri kwa dada mwenzako. Hauna nia nzuri kwa ndugu mwenzako. Mwaka huu ukiwa na mtu amebarikiwa, mwambie congratulations. Mtoto amepata ndoa, congratulations. We bless your marriage, we bless your business. Hallelujah.
Amen.
Kupea watu masiku, tusianze kupea watu miezi kwa sababu ya mafanikio tu. Wapee pongezi kwa yale ambayo wamefanikiwa. Haleluya. Tukiwa na husuda, unaona unakuwa na roho mbaya, roho ya wivu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Ulevi.
Ulevi. Bwana apewe sifa. Ulevi. Tusiwe tunasema tumeokoka lakini pombe hatujaacha. Haleluya.
Amen.
Tusiwe tunasema tumeokoka lakini sigara hatujaacha. Tusiwe tunasema tumeokoka lakini bangi hatujaacha. Hata kwa tunapigana vita vizuri vya mwili au tutakuwa tunapigana vita vizuri vya imani, vita vizuri, mambo lazima tuyaache. Lazima tuyaache. Ingine,
Ulafi.
Ulafi. Tamaa. Ulafi ni dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuwa na kontroli ya kukula. Limit your eating. Hallelujah.
Amen.
Limit your eat. Hiyo ndio itaonekana umeokoka. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Sasa walete chakula, weka, weka. Hata kusimama kuhubiri nimeshindwa. Chakula imefika kwa koo. Hallelujah.
Amen.
Yaani hata kuhubiri umeshindwa, hata kuomba, ukiomba ni hewa unatoa tu kwa microphone. Kwa sababu ya ulafi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani ulafi unakula zaidi ya kiwango ambacho unastahili ukule. Haleluya.
Amen.
Mimi hata ulete nini, tumbo yangu iko na limit. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ulete nini na nini, tumbo yangu ikifika mwisho imefika tu hapo. Chai kupitisha vikombe mbili inakuwa muujiza saa zingine. Kwa sababu moja hata tunagombana na mama hujamaliza chai kwa kikombe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tusiwe na kukula kupita kiasi. Let me tell you, hata ukikula ukikulala kwa usingizi, yaani unajipindua tu mpaka hiyo chakula ipunguke ndio ulale. Haleluya.
Amen.
Na hata uweze ukaota, umekosa amani. Kwa hivyo huu mwili lazima ukule kiasi ambayo ita sustain huu mwili, na unapokula kiasi ndio unaweza kuwa na uwezo wa kufanya fasting. Lakini kama wewe ni mlafi, hauwezi funga, huwezi. Yaani unaanza kufikiria nitakosa kula asubuhi, sasa wacha ikae. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo eating manners, eating limit inafanya huu mwili inakuwa na space ya maombi, inakuwa na space ya kufanya kazi ya Bwana, inakuwa na space. Haleluya.
Amen.
Umeshiba, unafanya deliverance, utatabikia mtu jameni. Umekula mandazi, umekula chapati, umekula kachumbari, unafanya deliverance, pepo yote kwa mshiriki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema hey, pastor amekula sana. Ulafi. Haleluya.
Amen.
Kula in a way that you are okay to serve the living God. You are okay to pray. You are okay to fast. Haleluya.
Amen.
Na unafanya nini? Unapea mwili discipline. Kwa sababu unapea mwili discipline ya chakula. I can survive without food. Hallelujah.
Amen.
And it's not a must I have to eat. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Yesu alishinda shetani akimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Tu ila kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu angekuwa mlafi, angesema mawe, change to bread, I want to eat you. Haleluya.
Amen.
So chakula inaweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Youth unafanya ulafi, umekuwa na tamaa ya kula chips, inakufanya upate kamimba. Ulafi. You cannot control your body, sema kwamba my body is not cheap for only chips and I give away my body. Never. Haleluya.
Amen.
Lakini ulafi, hey, tukule chips. Hey, twende. Hey. Haleluya.
Amen.
Ulafi inaweza kuingiza dhambi. Kwa hivyo tuwe na uwezo wa kucontrol mwili zetu, tusiwe na tamaa ya ulafi, tusiwe na tamaa ya kukula, kwa sababu inaweza kutuingiza katika dhambi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni battle ambayo mwaka huu, iwapo nataka Bwana tubariki mwaka huu, tupigane vita na huu mwili wetu. Mambo ambayo nimesema yote inashirikishwa na mwili wetu. Haleluya.
Amen.
Kama tutashinda hizi vita, tutakuwa tunapigana vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Hata ukiimba mbinguni tutaenda, sina ugomvi, sina tamaa, sina hasira, sina envy, sina nini, mbinguni nitaenda, oh nitaenda,
Mbinguni nitaenda,
oh tutaenda,
mbinguni tutaenda,
tutaenda, oh tutaenda,
mbinguni tutaenda.
kwa sababu tumepigana na mwili. Haleluya.
Amen.
Ninapokutana ndugu yangu mresimu, sina tamaa. Kwa hivyo kuna jambo ambalo licha tumeweza kutubu, na kuna maungamo ambayo unasema useme kwamba mwaka huu, huu mwili wangu, huu mwili hautanifanya nikupigana vita vizuri vya. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ambalo litafanya vita vyako vikuwe vizuri, vita vya imani, it is your soul, nafsi yako. Ukimalizana na mwili, una nafsi. Unaingia kwa nini?
Nafsi.
Nafsi, your soul. How are you going to fight this battle with your soul? Kwa maana nafsi yako inaweza fanya ukose kupigana vita vizuri vya imani. Licha umeacha usharati, ulevi, usuda, umeacha ugomvi, umeacha hasira, umeacha ulafi, umeacha nini, lakini nafsi yako ni sehemu ambayo unastahili kupigana na vita na nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Soul, kitu ambacho kinafanya nafsi yetu labda tushindwe kucontrol nafsi yetu, utapata ya kwamba kiburi inakuja kwa nafsi yetu, pride inakuja kwa nafsi yetu, kujipenda. Kujipenda. Unajua ukiwa kujipenda utatoka kwa imani. Haleluya.
Amen.
Ukiwa wa kujipenda utaingizwa kitu tunaita kiburi, na unapoingiza kiburi hautapigana vita vizuri vya imani. Haleluya.
Amen.
Proud ama pride. Which book inasema kwamba, is Proverb inasema kwamba proud comes after fall. Bwana apewe sifa.
A fall.
Is it Proverbs 16:18? Proverbs 16:18. Kiburi inaletwa na kwa nafsi yetu. Kama sio mimi, kama sio mimi. Hiyo sasa ni nafsi na kama sio. Unajua tunaimbanga wimbo kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Tunaimbanga hivyo. Lakini nafsi nayo itakwambia kama sio mimi, kama sio mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunalala. Hebu tuone mikono zenu juu. Nimekupea ruhusa, ukiona mwenzako analala mchune.
Kwa ruhusa yangu, chuna mwenzako kama analala, mchune kabisa. Umwambie ni pastor amenipea ruhusa ya kukuchuna. Mchune kabisa asikie uchungu. Mchune kabisa, umwambie pastor amenipea ruhusa nikuchune. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yenye nafundisha utapata ya kwamba nafsi yako inaingiwa na kitu ambacho kinaitwa kiburi. Inaingia kitu ambacho inaitwa kujipenda. Is it Proverbs 18:16?
Proverbs 16:18. Kiburi hutangulia uangamivu.
Kiburi utangulia
Uangamivu.
Kwa hivyo kiburi utangulia uangamivu. Kwa hivyo unapoingiwa na kiburi, ujue ya kwamba uangamivu inakuja. Na utakuwa unapigana vita vizuri vya imani, na utaweza kuona ile uzima wa milele tulioahidiwa iwapo tutakuwa na kiburi. Haleluya.
Amen.
Bwana anapokuinua, Bwana anapokuinua haja kuambia nafsi yako ianze kukuongoza uwe na kiburi. Haleluya.
Amen.
Tulienda Busia na ilikuwa neema ya Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukaenda kwa nyumba nyingine mkutano, nyumba ya mchawi. Kwa hivyo tukaanza kuomba sasa, vile wanasemanga fire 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 fire. Sasa hiyo nyumba ikatoka ikagonga kwa mabati na ikalipuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si nikashangaa. Yaani kwa chupa mahali tu nimeruka kwa mabati, nimepasuka mbele ya haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kitu inaitwa kiburi, kitu inaitwa pride ikatuingia. Haleluya.
Amen.
Sasa ikawa tena the following day tunaenda kwa mchawi mwingine, tuone vile tuliona kama jana. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wakuona hao pasta wenye walifanya chupa ikatoka ikalipuka, wateso ndio mbio, wenye wanaruka kwa miogo kwa fenzi. Haleluya.
Amen.
Wacha tuseme tuliitisha moto, tuliitisha moto, tuliitisha fire, tukaitisha damu, hakuna. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji tulikuwa na akasema hapa moto imekataa kuwaka. Bwana apewe sifa. Na tena watu wanasema moto haijawaka kama jana. Haleluya.
Amen.
Yaani watu wamekaa kwa fence wanataka waone kama jana. Sasa sisi hatukujua ni nguvu za Kristo kiburi kuingia.
No.
Na tena tukitoka tulisema wache tukule tushibe, kwa sababu kazi iko mbele zetu. Sio tuombe, tukule tushibe, kwa maana kazi iko mbele zetu ni kuu.
Ngumu.
Na kweli watu walitaa, yaani mpaka njia yenye tulikuwa tunapitia watu walikuwa wamejaa, tukapitia kwa miogo hiyo pikipiki tu kwa miogo, na ndio wamekuja, ndio wamekuja leo tena wengine watachomeka. Haleluya.
Amen.
Kiburi. Bwana anapofanya sio wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza sema kesho mkuje muone vile ilifanyika leo, utajaribu moto. Anaenda kwa ukuta unasema Mungu umelala ama unaona kweli leo haufanyi. Haleluya.
Amen.
Pride kufuata kuanguka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikifanyika ni Mungu amefanya. Haleluya.
Amen.
Sio wewe umefanya, ni Mungu amefanya. Na ikiwa utakuwa na kiburi kusema vile mliona jana, leo mtaona zaidi. Haleluya.
Amen.
Hey, hiyo zaidi ukose kuona, watakuita muongo. Na si utakuwa ni muongo kwa sababu ulisema tutaona zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kiburi isikupande nafsi yako, pigana nafsi yako. Ikitendeka ni Mungu ametenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kesho hujui itafanyika ama itafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Linda nafsi yako, linda nafsi yako isikufanye uingiwe na kiburi ya kwamba mimi nisipoimba ibada haitakuwa safi.
Unajua kiburi cha kuingia ukae unaambia imba uimbi, fanya hivyo ufanye, lakini utapata wewe umekosa kuimba na ibada imekuwa zaidi, na wivu itakuuma zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiwe na kiburi. Bwana anapokuinua ni Bwana amekuinua. Bwana anapotenda ni Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Yenye itafanyika kesho mimi sijui. Yenye itafanyika kesho mimi sijui. Haleluya.
Amen.
Ijumaa niliota tumeenda kutoa mtoto kwa siku 7. Sasa nikawa tunabeba mwili. Sema tuweke mwili mahali watu wasilie mpaka asubuhi ndio watu waanze kulia. Lakini nilipotaka kulalisha mwili nikasikia sauti inaniambia usiweke mwili chini, ombea mwili ifufuke. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikaanza kuomba, naomba nikitembea, naomba nikitembea. Mungu, nataka nione mkono wako, nataka nione mkono wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaona mtoto akasinisi, nikajiuliza siku 7 hajakula, amekaa kwa fridge, ni ukweli? Nikafungua macho nimwangalie, nikaona kanatoka jasho, nikakashika miguu, nikajiuliza siku 7 kwa fridge na ameshika moto, anatoka jasho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua ukiwa na kiburi unakuja kanisani unasema kwamba leo naponya, nafufua watu. Nafufua watu. Ama niende mochari. Roho Bwana ameniambia nifufue watu. Uende kwa mochari uitishe moto. Uitishe moto. Ukienda wamejilaza tu. Unashika amuka, hakuna mwenye anatikisika.
Amen.
Na sifa. Licha Bwana amekupa hiyo uwezo, lakini usiingiwe na kiburi. Wakati unakuja sema kwamba liko litawezekana ambalo haliwezekani kwa macho ya wanadamu, liko litawezekana. Ukipigana vita vizuri vya imani litawezekana. Haleluya. Tukipigana vita vizuri vya imani, kuna mambo makubwa maajabu ambaye Bwana anataka tutendee. Ni wewe anatutendea, tusiingize kiburi. Haleluya.
Amen.
Kwa maana nilipoombea mtoto na sauti ikaniambia kupitia kwa huyu mtoto maisha yako itakuwa vile ilivyokuwa. Haleluya. Nilipoamka nikaambia Mungu, usifanye tu haraka jameni, maisha yangu ibadilike. Haleluya. Maisha yangu ifanye nini? Hata kama ni wewe unaweza ambia Mungu ngojea kwanza. Si unamwambia kama ni kesho, Baba wache ifanyike hivyo, maisha yangu ibadilike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa na imani, vita vizuri vya imani tukipigana mwaka huu, Bwana anaendea mambo makubwa ambayo kwa macho ya wanadamu haitawezekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ananijenga kwa imani. Kama ninaweza mtu siku 7. Kwa hivyo hakuna ambacho hakiwezekani mbele za Bwana. Nikiwa na imani, nikipigana vita vizuri, watu watapona. Kila aina ya magonjwa inapokea uponyaji. Kila aina ya magonjwa inapokea uponyaji. Vita ambavyo vilikuwa vimekufa maishani mwenu mwaka huu vipokee uzima, vipokee uzima. Ninavinenea uzima. Yale yaliyokuwa imekufa maishani mwenu mwaka huu vipokee uzima.
Yes.
Haleluya. Bwana anatuahidi makubwa. Kwa macho ya mwanadamu haiwezekani, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu itawezekana. Haijalishi. Tuna dada alikuwa ameambiwa appointment Januari hii. We cancelled that operation. Haiwezekani. Bwana amesema hakuna operation. Kwa hivyo Bwana ametupa uwezo. Iwapo tutapigana vita vizuri vya imani, hakuna magonjwa itatushinda, hakuna silaha itakayotushinda. Bwana atatupigania. Kila ambacho tunahitaji, tusiwe na kiburi. Yeah. Tusiwe na kiburi. Usitulia. Amusha useme ni Mungu ameamusha, sijui kama nitaamusha mwingine. Bwana apewe sifa. Usiende mahali useme mimi ni yule ambaye niliamusha mtoto, leteni wa maiti yote. Utaletea watu kutoka kwa mochari na wakose kuamuka. Haleluya.
Uaibike na maiti yote kwa kiwanja. Haleluya. Kiburi, tusije tukajipenda. Mimi tu ndio ninaweza, mimi tu ndio naweza kufanya. Haleluya. Wacha tujue yote inawezekana. Tuwe wa kuinuana kwa imani. Huyu akiomba, huyu anaomba, huyu akitoa maono, huyu akitoa ufunuo, kazi ya Bwana inaendelea. Si ya kwamba ni mimi tu ninataka nifanye, ni mimi tu ninaweza. Hapana, tuinuane, tusiwe watu wa kujipenda. Haleluya. Lazima jiombee. Most of the time hatunanga hata wakati wa kusema wenye mahitaji kujeni tuombee, kwa sababu tunafundisha watu kujiombea. Kesho sipo na umezoea ni pasta tu ndiye ataniombea. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo sipo, nani atakuombea? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jifunze kujiombea. Ukiingia kanisa, jifunze kujiombea. Haleluya.
Amen.
Jifunze kujiombea. Isiwe kwamba kama sio siwezi nikapona, kama sio makanisa siwezi nikaamini, kama sio nani siwezi. Jifunze kujua kwamba hata mimi nikiitisha damu ya Yesu, nikiitisha moto, hiyo moto itaniwakia, nikinena uponyaji itashuka. Hivyo ndivyo natoa kiburi kwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Yaani unabembeleza mtu kwa sababu ya kiburi. Si ufanye kitu, si uimbe. Haleluya. Hapo huwezi fanya kiburi. Ukikataa kuimba mwingine anaimba. Haleluya. Kitu yenye naweza tishia labda ni ngoma tu, lakini najifunza mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo la tatu na la mwisho, nataka tupigane vita vizuri vya imani, ambavyo vita ambavyo inapatikana spiritual battles. Spiritual battles. Vita vizuri vya imani. Mwaka huu tumekuwa tukiomba mambo ya damu za ukoo. Huenda unaweza taka baraka na hujapigana vita vizuri vya imani, vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Spiritual battles. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kile kitu ambacho unataka kufanya mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tuko na malengo, tuko na matarajio, tuko na makusudi ya mwaka huu. Kile kitu ambacho unataka kufanya, kwenu kuna mtu amekifanya. Point number 1, kuna mtu amekifanya, ndio mimi nataka kukifanya. Kama hakuna, ingia katika vita vya kiroho. Uanze kusema mwaka huu nataka kufanya kitu fulani, licha kwetu hakijafanyika, lakini I cancel those spiritual bloodline, I cancel those spiritual blood generation curses. Unazicancel, unazitoa. Usiombe tu Bwana mwaka huu nataka kufanya kitu fulani na hujaangalia kiroho. Kwenu unataka mwaka huu uoleke, ndoa kwenu zinaendaga design gani? Haleluya. Kila kitu ambacho unataka kufanya mwaka huu, ingia kiroho, uangalie ni yapi ambayo inaweza kusababisha nikose kubarikiwa mwaka huu. Anza mapema kukataa ile roho za kale, damu ya ukoo, spirit bloodline ambazo zinaweza funga muujiza na maono yako mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo ambayo inaweza fungia baraka zako, licha unatabiriwa, licha umenenewa, lakini kabla hujachunguza katika damu yenu ya ukoo, kile ambacho unaomba, kile ambacho unahitaji, ulipozaliwa kimewahi tendeka. Haleluya. Mambo ya generation curses, it's there. Hata kwa Biblia, nilikuwa nasoma Ruben, Genesis chapter number 35. Genesis chapter number 35 verse 22. Mambo ya generation curse bado ipo. Usiseme ya kwamba haipo, siamini mambo ya damu ya ukoo. Ruben alipatikana na generation curse. Na hiyo generation curse, ukisoma kitabu cha Mwanzo 35 verse 22, utapata Ruben alilala Na mama yake mdogo. Akupigana mwito ya kimwili, akaingia kwa usinifu, akajichafua, akaingia kwa usharati. Genesis 35:22.
Genesis 35:22. Nao wakaja wanaume kwa wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda.
Genesis 35
Oh, sorry, hiyo ni Kutoka.
35.
Genesis 35:22, Biblia inasema ya kwamba 35:22 inasema hivi 21. Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Ruben akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli ikasikia habari.
Yakobo akasikia habari ya kwamba mtoto yake firstborn amelala na mama yake mdogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitendo ambacho Ruben alifanya akiwa mzaliwa wa kwanza kilifanya baraka ya mzaliwa wa kwanza ikatoka katika kizazi chake. First Chronicles 5:1-2. Chronicles, First Chronicles 5:1-2. Kitendo chenye Ruben alifanya kinafuata kizazi chake. Generation curse, bloodline. Kuna kitu kilifanyika katika uzao wenu. Pasipo maombi, usipovunja Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:1-2. Tusipovunja, tuna wengine wazaliwa wa kwanza, dhambi zenye zilifanyika kwenu zilikunyang'anya baraka za mzaliwa wa kwanza.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati 5, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5 mstari wa kwanza na pili.
Biblia inasema ya kwamba na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli.
Amen. Amen. Sasa baraka ya Ruben iliendea Yusufu kwa sababu alinajisi kitanda cha baba yake. Ikawa wana wa Ruben hawawezi kutambulika katika kizazi kile babu ya dhambi ya baba yao Ruben. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya bloodline ndiyo mambo ambayo unastahili utafakari, kwa sababu huenda wazazi, huenda waliokutangulia walitenda mambo ambayo inaweza zuia baraka yako. Haleluya.
Amen.
Huenda you are struggling in your life, but there is something that's preventing your blessings. There is something that's avoiding your blessings. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona kwamba baada ya miaka mingi, baada ya Ruben kutenda hiki kitendo, watoto wake nyimwa baraka ya mzaliwa wa kwanza. Kisa na maana ni ya kwamba kwa sababu baba yao alinajisi kitanda cha baba yake. Haleluya.
Amen.
Hakupigana vita vya kimwili sawa sawa. Yusufu alipigana vita sawa sawa.
Yes.
Amen. Akaenda kwa, imagine bibi ya mfalme mpaka anamshika na anakataa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna jinsi kitanda baba yake, kuna jinsi Yusufu anapata baraka mzaliwa wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Huenda kuna vitu tumenajisi. Ndio maana unaona kwamba mwili imetuchafua. Huenda kuna vitu tumenajisi. Lazima hizi vitu tukatae ndiposa tupate baraka zetu ambazo, kwa sababu tunaponajisi zetu. Rubeni alinajisi kitanda ya baba yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumenajisi ndoa zetu, tumenajisi maisha yetu, Lazima tujioshe kiroho ndiposa Bwana tuweze kutubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huenda kuna mwaka huu kuna kitu nahitaji kwa Bwana, lakini hatuwezi kupata kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vimetufungia. Tafakari katika maishani mwako. Nimekujenga mpendwa, nimekujenga ili mwaka huu tupigane vita vizuri vya imani, tusije tukashindwa. Haleluya.
Amen.
Nataka tusimame kwa miguu zetu. Angalia mahali penye palipo na udhaifu. Mwili wako ni wapi kuna udhaifu? Ni kitu gani kinakutoa kwa imani? Usingoje utabiriwe. Wewe unajijua kama ni hasira, kama ni ugomvi, kama kuna damu ya ukoo inakufunga. Biblia imesema tufanye maungamo kwa watu. Utasema ya kwamba nitaenda kufanyia kwa bedroom. Biblia inasema tufanye maungamo kwa watu wengi, ya kwamba tujisafishe kwa mabaya yote. Hii mwaka huu Bwana tuonekanie, hili mwaka huu Bwana tubariki, hili mwaka huu tupigane vita vizuri vya imani. Haleluya. Naomba worship waweke wimbo mzuri, alafu mama kanisa utatuongoza. Watu waungame maungamo kwa watu wengi. Unajijua mahali penye uko na hasira, ulikuwa na uadui, jiondoe katika mwaka huu, useme Bwana, mwaka huu nataka nikae na amani na watu wote. Mwaka huu unahitaji baraka, mwaka huu unahitaji ushindi, mwaka huu unahitaji amani. Unahitaji ni kuwa na amani na watu wote. Mwaka huu sitaki ninajisi mwili wangu, mwaka huu sitaki nikuwe na kiburi, nataka nikuwe ninyenyekee, nishuke chini, ninaanguka miguuni pako, nishuke chini na uinuliwe. Tunapoimba makanisa, chukua nafasi.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Imba utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Tuimbe zote utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Ninayemtegemea ni wewe, ngao yangu ni wewe, ni wewe usiyeshindwa. Chaguo la moyo wangu ni wewe, ninayeamini ni wewe, ni wewe usiyeshindwa. Imba utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako
Tu mbele za Mungu, mwite kwa rehema na neema zake akashuke mahali hapa katika ibada zetu, maana mwaka umeanza na pasipo utangulizi wa Kristo, pasipo kutubu dhambi zetu, pasipo kujiweka mbele za Kristo, hakika tutafanya bure. So ni siku njema, siku ambayo Kristo ameweza kuikubali mimi na wewe tukaweza kuona mwaka mpya. Songea tu mbele zake mpendwa.